Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'di, mutabi'un al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa nyingi sana alizosifiwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Allah tabaraka wa taala anasema, warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi subhana, leo kwa siku ya leo nitakuwa na mada au kipindi changu kinahusiana na maneno haya kwamba ma sababu alwakhzi fil jismi, ni sababu zipi zinazopelekea mtu kupatwa na ganzi katika mwili wake. Yani asili ya ganzi ni nini? Yani inapelekea nini? Yani ni vitu gani vilivyosababisha mtu kuwa mwili wake una ganzi sehemu mbalimbali ndani ya mwili wake? Hili ndilo somo langu na ndicho kipindi changu cha siku ya leo, na nitakupa namna gani ya kuweza kujinusuru kutokana na hali hiyo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Lakini kipindi hiki pia haya maneno nitaweza kuyanukuu kwa mwana wa zuoni anaitwa Hussein ibn Abdullah Abu Ali almaarufu bi Ibn Sina. Mwanachuoni huyu bingwa kabisa wa tibbi nabawi, tiba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaelezea maradhi namna gani yalivyo, asili yake, lakini pia anaelezea na tiba za sunna namna gani tunaweza kujinusuru kupitia hali za namna hiyo. Hebu fanya marejeo katika kitabu chake mwanachuoni huyu kinachoitwa Alqanunu fi Tibbi juzuu ya 3. Alqanunu fi Tibbi juzuu ya 3, utaweza kuona namna gani alivyotabahari katika jambo hili linaloitwa ma sababu alwakhzi fil jismi, yani sababu zinazopelekea mtu kupatwa na ganzi katika mwili wake. Sasa wakhzi ni nini? Tunasema yu'rafu alwakhzi bi annahu shu'uru yushbah al-ibra wad-dababis yasibu mintaqatan wahidatan min al-jismi au akthar au yantaqilu baina al-manatiq al-mutaaddida. Ibn Sina mwanachuoni huyu, na mimi namnukuu leo hii kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kulitambua tatizo la ganzi, kisha tuweze kuona ni zipi sababu zinazopelekea ganzi katika mwili wa mwanadamu kuwepo. Nakumbuka hii ni sehemu yangu ya kwanza ya kipindi changu hiki. Nitakuja sehemu ya pili ya kipindi changu hiki kinachoitwa sababu za ganzi katika mwili wako. Mwanachuoni anasema imetambulika kabisa kitaalamu ya kwamba ganzi ni kile kitendo cha kuhisi katika mwili wako kama kuna sindano zinazochoma ndani ya mwili wako, au kuhisi kama metometo fulani, yani kama mgagasiko fulani katika viungo vyako ambavyo hali hiyo inatokea katika baadhi ya viungo vyako vyote kwa ujumla katika mwili wako, au katika kiungo kimojawapo ndani ya mwili wako. Lakini pia ni matatizo ambayo yanayohama sehemu kwenda sehemu nyingine. Wakati mwingine inaweza kuwa unapata ganzi ya mikono, ukapata ganzi ya kichwa, ukapata ganzi ya mgongo, ukapata ganzi ya mapaja, ukapata ganzi ya miguu, ukapata ganzi ya mihundi, ukapata ganzi ya vidole na kadhalika na sehemu mbalimbali. Kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala tutakuja kuona ganzi katika mwili mzima inakuwaje, ganzi katika mikono inakuwaje, ganzi katika miguu inakuwaje. Ala kulli hali biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa namna yoyote ile tunataka tuende kuondosha tatizo hili kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tuondoshe tatizo hili kwa njia ambazo hazitoweza kumuudhi Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema mu'dham asbabi alwakhsi la tushakkilu khataran ala shakhsi. Tunasema moja ya matatizo makubwa kabisa ambayo yanayopelekea kuwa ndiyo sababu ya kupatikana kwa ganzi.
Mambo hayo mara nyingi huwa hayajitokezi moja kwa moja kwamba ikawa ni kitu kimoja tu maalum kwamba ndicho hicho kilichopelekea wewe kuingia katika mtihani wa ganzi. Yani hakinyambuliki moja kwa moja kwamba ni kitu hiki kimoja ndicho kilichopelekea hali hizo, bali kuna mambo mengi sana ambayo kwa ujumla wake yakapelekea mwili wako kuwa kupatwa na ganzi. Tunasema lakin fi halati tusahibha maa dhuf aladalat au shalal fadlan an khudrani faindaha yajibu an tuamila kahulat tibia at-tariya. Sema mara nyingi, lakini hali hiyo inapotokea katika mwili wa mwanadamu, basi kunatokea udhaifu wa aina mbalimbali katika viungo vya mwanadamu, kama vile kupelekea hata shalal, yani kupooza viungo vyako, na hiyo yote inatokea na khudrani ya mwili wako. Na hapo itakapokuwa katika hali hiyo, au ganzi itakapokuwa imezidi sana sana sana, basi hapo inatakiwa sasa uende ukaonane na daktari, daktari ambaye atakayeweza kukupatia tiba iliyo sahihi ili kuweza kuondokana na tatizo hilo. Haya anayazungumza ni mwanachuoni huyu anaitwa Hussein ibn Abdullah Abu Ali almaarufu bi Ibn Sina, katika kitabu chake, fanya marejeo huko, kinachoitwa Alqanunu fi Tibbi. Sasa anasema urejee kwa daktari ili aweze kukupa tiba ya kuweza kupona tatizo la ganzi. Lakini wakati huo huo yeye mwenyewe mwanachuoni huyu ameshakwisha eleza mimea aina mbalimbali ambayo unaweza kuitumia ili iweze kukuondoshea hali hiyo ya maradhi au ya tatizo la ganzi katika mwili wako. Na mimi nikaweza kuikusanya mimea yote ambayo aliyeweza kuieleza kitaalamu, na imefanya vizuri zaidi kwa watu ambao wanaosumbuliwa na maradhi ya ganzi, iwe ni ganzi ya mwili mzima kwa ujumla wake, basi kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala inaenda kuondoka. Ipo mimea ambayo aliyoieleza inaweza kutumika ile unga wake, kwa baada ya kuwa umeshasaga ukapata ule unga wake ikawa muundo wa poda, unatumia kutia katika maji na kunywa, ikaweza kuondosha matatizo ya ganzi katika mwili wako, na bora ukaongeza hata asali ndani yake ikaweza kuondosha tatizo la ganzi katika mwili wako. Lakini pia kuna yale mafuta ambayo pia yanaenda kuondosha ganzi katika mwili wako, na yote hayo kwa jitihada ambayo aliniwezesha Allah tabaraka wa taala. Kabla ya hapa kukuelezea, tayari nimeshakwisha kuwa nikiwahudumia baadhi ya watu na mashallah, alhamdulillah, neema imeweza kupatikana. Na wewe pia leo hii nakufikishia, kama ulikuwa hujui ganzi inatibika. Moja ya tiba yake ni hii tunaita, nikaita jina inaitwa tabibu. Ni unga huu wa poda ambao una mchanganyo wa vitu vingi ndani yake. Hii utaweza kuitumia vizuri kabisa katika maji ya uvuguvugu au ukaitumia katika asal ikawa bora zaidi, au unaweza kuongeza kitu kingine kinachoitwa maziwa fresh. Kwa hiyo ukachemsha kwa pamoja ikaenda kuondosha ganzi katika mwili wako kabisa. Hii inaitwa tabibu, na nimeipa jina inaitwa tabibu kwa sababu ndani kuna mimea ambayo ni mchanganyo ya mjumuiko wake ambayo imeelezwa kitaalamu kabisa kwa tiba za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, itaenda kukupa kheri na afya njema kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Haya si maneno yangu, ni ya mwanachuoni Hussein ibn Abdullah Abu Ali almaarufu bi Ibn Sina katika kitabu chake kinachoitwa Alqanunu fi Tibbi. Lakini pia nikakuandalia na mafuta yake pia, mafuta ya mimea mbalimbali ambayo ni mimea hii ambayo iliyoko humu kwenyewe kwa muundo wa poda. Sasa nikakuletea kwa muundo wa mafuta yake moja kwa moja. Haya hapa nayo pia inaitwa tabibu. Utaweza kujitibia kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Hii tunaelezea ni ganzi katika mwili wako. Sasa mwanachuoni anasema yuaddu alwakhzi fil yadaini au alqadamaini ardan shai'an jidda. Anasema mara nyingi sana imetambulika kwamba ganzi miongoni mwa sehemu muhimu sana zinazopatwa na ganzi katika mwili wa mwanadamu, mara nyingi sana ni katika mikono ya mwanadamu na mara nyingi sana ni katika miguu ya mwanadamu.
Kwa hiyo wayakunu fi baadhi alahyani muaqqatan wa ghairi khatara, na wakati mwingine ganzi inapokuwa ikianzaanza katika zile hali marhala za mwanzoni mwanzoni, inakuwa ni ganzi ya kawaida na ni ganzi ambayo ni kuondoka, yani inakaa muda fulani na muda fulani inaondoka, muda fulani inakuwepo, muda fulani inaondoka. Sasa ikishakwisha kuwa imepea sasa inakuwa ni hatari zaidi, inakuwa ni ganzi ambayo ni ya kudumu kwa muda wote maishani mwako. Wewe unakuwa ni mtu mwenye kusumbuliwa na ganzi katika hali za namna hiyo. Fa ala sabil mithal, nasema kwa vyovyote vile itakavyokuwa, tunasema kad yanjimu ani dhaghtin ala al-a'sabi inda naumi ala dhira'in au inda wad'i saqin ala saqi limuddati tawil. Mwanachuoni anasema pia hii hali ya kupatwa na ganzi, anasema wakati mwingine ganzi huwa inasababishwa, yani chanzo chake kinaanzia kwenye dhaktin, yani kupatwa na uzito wa damu, yani damu utembeaji wake katika mwili wa mwanadamu ukawa ni mzito sana, na hivyo ikapelekea kiungo fulani katika mwili kikawa hakipati damu katika hali inayotakiwa, na hapo patapatikana ganzi. Mathalan, mgongo ukiwa haupati damu katika kiwango kinachotakiwa pia itakuwa ni tatizo. Kiuno kitakapokuwa hakipati damu katika kiwango kinachotakiwa pia itakuwa ni tatizo. Lakini pia miguu itakapokuwa haipati damu katika kiwango kinachotakiwa pia itakuwa ni tatizo. Kwa hivyo yapo mambo mengi, na moja ya dalili inda naum ala dhiraa, wakati mwingine unapokuwa umelala na ukawa umelalia baadhi ya kiungo, labda umelalia mkono ukajikuta tu ule mkono tayari umeshaingiliwa na ganzi, kwa sababu ulipoulalia ile mishipa ya kutembeza damu kwenda kwenye ule mkono damu ikawa haifiki vizuri, na hapo pataza kuja kuzalika ganzi. Lakini pia au inda wad'i saqin ala saq limuddati tawil, au kuweka mguu juu ya mguu, wanasema umekaa ule mkao, unasema umeandika nne, mkao wa nne, namba nne, hiyo nayo inapelekea mtu kuja kupatwa na matatizo ya ganzi. Tunasema wa fi halatain, katika hali zote hizo, fa innal wakhsi yazulu ba'da fitratin, basi ganzi huwa wakati mwingine inaweza ikaondoka kwa muda na muda ikawa inarudi wakati mwingine, wa yakunu qasir, yani mina izalati dhaghti, na inakuwa ni muda mchache tu baada ya kuwa umeshakwisha ondosha kile kiungo chako kisiweze kuwa kikifikiwa na damu. Kwa hiyo damu itakapokuwa ikifikia, maana yake ile ganzi itakuwa haipo tena. Sasa hizi ni hatua zile za awali tu za mtu kuwa anaanza kuhisi mwili wake kuwa unapatwa na ganzi. Sasa itakapokuwa tatizo hilo limekuwa ni kubwa zaidi, basi haijalishi kwamba umekaa mkao wa nne, haijalishi umelalia kiungo fulani kikawa hakipati damu vilivyo, haijalishi labda una mshipa wa shingo kutoka katika ubongo kushuka mgongoni unapitiliza moja kwa moja mpaka kwenye miguu ukawa umeleta shida, wewe ganzi kwako itakuwa ni maalum kama ndio ugonjwa wako. Kwa katika hali za namna hiyo wanasema walakin fi ahyani adida yakunu wakhzin shadidan wa musaban la a'rad ukhra. Asema wakati mwingine sasa wapo wengine tofauti na hao wenye matatizo hayo ya kimwanzoni mwanzoni, wapo wengine ndio huwa wanapatwa na ganzi, ganzi nzito, ganzi kubwa, ganzi yenye kuumiza katika hali za namna hiyo, na zikisahibiana na matatizo yanayofuata kama haya. Tunasema al-alam, maumivu ya katika mwili, wahuka au kuwa unawashwa katika kiungo fulani, unajikuna miguuni, unajikuna au judrani, au ukawa unahisi kama kuna vitu vinatembea tembea katika mguu wako, yani ile ganzi, kwa sababu ganzi inapokuwa imezidi unahisi kama kuna vitu vinatembea katika mwili wako, na kunahisi kama kuna vijisindano vinachoma choma katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunasema sasa, pamoja na yote hayo, jipatie dawa hii, ni ya unga ya muundo wa poda, inaitwa Tabibe. Tabibu maana yake kwa Kiarabu hiki, kwa Kiswahili tunasema daktari.
Huyu ni daktari wako wa kwanza kabisa atakayeweza kukusaidia kutokana na maradhi yako ya ganzi. Lakini pia kuna tabib ambayo yenyewe iko katika muundo wa mafuta, ni mafuta ya kimiminika hiki, nayo ni tabibu wako, yani kwa Kiingereza tunasema ni daktari wako, Kiswahili tunasema ni mganga wako, ambaye ni mganga atakayekuganga mwanzoni, yani ni mganga wako wa awali atakayekuweza kukuondoshea matatizo yako bila kuhangaika kwenda sehemu nyingine na nyinginezo. Kwa hiyo utaipata tabibu yenye imiminika ambayo ni ya mafuta haya, lakini pia utaipata tabibu au daktari wako, daktari wa nyumbani kwako ambaye ataweza kuondoshea matatizo yako, nayo ipo katika muundo wa poda ambao unaweza kuitumia kwa njia ya kuchanganya katika maji glasi moja au katika asali au katika maziwa au vyote kwa pamoja, na ukaweza kuondosha hali hiyo ya ganzi katika mwili wako kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa tunasema fa fi hadha alhalat, kutokana na hali zote hizi za kujihisi sasa maumivu katika mwili wako, kuhisi kuwashwa katika mwili wako, kuhisi kama ganzi lilivyokolea, basi unahisi kama kuna vitu vinatembea kama tanmil fil badan, yani kama vile nyenyere sasa wanatembea katika mwili wako, na kuhisi zile kama al-ibra sindano zinachoma choma. Anasema fa fi hadhihi alhalati, kutokana na hali hizo zitakazokuwa zimetokea kwako, kadi yakunu alwakhzi najiman ani talfi fil asabi, basi hapo ganzi kwako itakuwa imekwisha sheheni, itakuwa imeshatamalaki, itakuwa imeshajikita katika mwili wako kwa mtindo ambao utakuwa unakusababishia matatizo kila ukuchao. Huwezi kukaa, kukaa kwako inakuwa ni kwa shida, ukikaa ukitaka kusimama inakuwa ni kwa shida, kukaa labda mtu wale wenye kusali mashallah, kukaa tahiyatu akitaka kuinuka tu ganzi shasheheni katika miguu. Kwa wale ambao wenye ubovu, hata akikaa chini akikalia kwenye kigoda tayari ganzi, yani katika hali zozote zile, kusimama tabu, kukaa tabu na mambo mengine kadha wa kadhaa. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, hii tunaenda kuiondosha kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Naambie tu Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi kiukweli ganzi inanisumbua katika mwili wangu, basi nitakupatia dawa ya ganzi ambayo nimeita tabibu. Naambie Sheikh Hamisi, na mimi nataka tabibu. Sasa kama utataka tabibu ya yenye mfumo wa poda nitakupa, ambapo wewe huko gharama yako utaingia tu ni ya asali na maziwa freshi. Lakini pia kama utaniambia nataka mafuta tabibu ya mafuta pia nitakupatia, au ukataka upate zote, wewe unatumia mafuta kwa kupakaa na unatumia kula ili kwenda kuondosha yote yaliyopo katika mwili wako, basi nitakupatia mama yangu, baba yangu, dada yangu, kaka yangu, utakaa katika hali iliyokuwa nzuri inshallah. Niseme hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya kipindi changu kinachoitwa ma sababu wakhzi fil jismi, nini sababu inayopelekea ganzi katika mwili wako. Endana uweze kupata dawa ya tabibu ili kuweza kujitibia. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, ni kuage kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.